Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ni wakati ambako tunaungana kwa ajili ya kusikiza mitazamo mbalimbali ya wananchi wana nini cha kuzungumza.
Babu Rajabu, ni aje ndugu zangu, ni sawa? Ewa, kama ni sawa basi tunashukuru Mungu endelea kutupatia jua tena za asubuhi ya leo Dimanche bwana. Bwana Rajabu, na kusalimu pia. Nasalimu na wanamemba wote na wasikilizaji wa kipindi cha redio na TV ya wa Baraka1 TV, na wasalimu wote mahali pote walipo. Alafu Bwana Rajabu, unaona wakahoko sa mtu sa Willy Ngoma. Willy Ngoma ni Corneille Nangaa memema. Bale bote ba Bertin Bisimwa unaweza kuchumaga samaki, unaweka samaki mutu unaanzia mkichwa unateremuka ti kule kwenye natoshaka uchafu. Ndivyo watu tutawafanya bale Corneille Nangaa, Bertin Bisimwa, bale bakahoko tutawafanya vi. Ule atapima tukatala kutoka Bukavu njoo nani? Hakuna ule mtu atakatala tu. Hakuna kahoko atakatala kwenda kwao, hakuna Bwana Rajabu. Wako Corneille Nangaa vitu vinampitia sana, hajui cha kufanya. Bale wote wasikia wanakulia kulia mkinya wana Rajabu, bisikuogopesha wala bisikutishe. Bowe wapande bashuke, beko banaenda. Corneille Nangaa tuko na bamba kuweka kumbabula. Kawili kama ni kawili kama ni kawilira. Kale koi koi Kanyarwanda katarudia kwao, katakimbia katarudia kwao. Kile Kiberite Bisimwa hakina Kinyarwanda. Ni kimutu cha kueste bona ule corona ule. Tutawashughulikia wale. Wale tutawashughulikia. Babo Kanambe asubirie, yeye atafute tu, hakuna wataenda juu nchi ile yote atakimbilia, tutashika. Tutashika na tutamkamata, tutamnasa, tutamweka kumuti, ndio tutamsaidia Kanambe. Hakuna cha kwenda naye mbali. Ili nalomba tu sasa, naomba tu rais wetu arenforce tu bazalendo tu basi. Sasa tuone ule mwenye atakataka kutoka Bukavu tumwene njoo nani. Naomba sasa kwanza ilifo wazalendo wafanye nguvu, wawe tu ile maaru mwenyewe kumle mu kule kudepo ya bwana Kanambe huyu. Bazalendo wafanye tu nguvu, wamchomokie tu usiku kama ni 0 ile kama ni 1h du matin. Bamupike tu ambushi wa récupérer maarume yote mu depo ya kule kunye kule kwake kule Mbobero. Ha? Bamwingie kule Mbobero, babebele maboro yote pili bampigie na kiandani mule mule tutere vide. Ndio taromba ile bwana Rajabu. Ule tatala kwenda njoo nani bwana Rajabu? Ule tatala kwenda njoo nani? Eh? Njoo nani? Acha mbele. Ni mambo ya haya sana bwana Rajabu.
Anko Jeje, Anko Jeje, Anko Jeje.
Mambo ya haya.
Takupatia mfano wazee wa Ritea kusema unakombana na udongo unastakia kisukulu. Udongo ni kisukulu. Sawa, kenye kufanya kisukulu ni udongo. Ni kusema unakombana na mtusi unastakia Muganda. Wote wangaliko watusi tu. Donc ni hesabu isiyo na nani. Ule watu sijue ni siasa gani tunaweza kuwa tubaki yake tujuru nyuma ya kutokujua siasa ya mtusi. Ugombane na udongo usitakie kisukulu. Ugombane na udongo wewe kuwe na urafiki na kisukulu, na kisukulu kinafanya udongo. Basi yote hiyo ni wakati Ibilisi angekuwa anajiinua, atarudia. Atarudi, wale wote watarudi na watapata haya. Na watapata haya. Sasa mwenye kujiweka kama mimi ndio, mimi ndio, mimi ndio, mwenye kuwa mimi ndio iko naona na iko juu ya yote na iko chini ya yote na iko kati ya yote, ana uwezo wa kupindua kwa dakika. Basi ndio yangu contribution hiyo ya kueleza kama mtu aweze gombana na udongo atie urafiki na kisukulu. Sasa vile mtu agombane na kisukulu atie urafiki na udongo, wote kile kufanya kisukulu ni udongo.
Jambo jambo wazalendo wetu wa ndugu zetu wapendwa, Wakongomani wote wenye wako na hasira ya nchi yetu, amujambo nyinyi wote popote mulipo. Waza waza, musisinzie bababa bakaka bababa wote musisinzie kabisa. Hii nilibambia kama Nkotanyi haina adabu.
Ngotanyi hana huruma na mutu. Ngotanyi shida yake ni kutatiza. Ngotanyi hataki kwenye kuko amani, anataka kila kwenye anapita kote ache anaharibu. Ndugu zetu, msilale wazalendo. Hizo ngotanyi zinasikia walisha saini mikataba, lakini zinaendelea tu zinapigana vita, kama vile waliwaambia baheshimu. Niliwaambia kama ngotanyi hakuwake na heshimu, hakuwake anaheshimu kitu cha mutu wala nchi ya mutu. Ngotanyi shida yake ni kuvamia tu, juu shida yake ni kuvamia, na kwenye alitoka Misri njoo hapo alikuwa hana makao, kwenye anapita pote anataka avamie na kile kitu sio kwa cha kwake. Ndugu zetu, mkumbuke njoo hao walisha kabila alisha wa, aiko kabila Kanambe Kazembere alisha wagabula gabula kila mahali, walogote information za wazalendo. Recensement ifanyike jameni, mkwe munafanya contrôle ule wote mwenye munaona mumungini hamumujui na haishi mule, kamateni mumkamate vitambulisho, hata jiite mkongomani, musikie tu ulimi yake gisi naongea. Wale wote ni makafiri za kwenda tu zinaiba information zitafute mwaye ya kuharibu tena. Mikataba ile ilisainiwa, lakini hawashimamishi vita, wanaendelea wanapigana, wanaendelea njo wanauawa sasa. Kama vile niliwaambia, hata madepo Bukavu, Goma, bali pia kila kitu chote madepo za watu walienda wananyang'anya kila kitu, wanaingia wanasomba, wanajaza makamio na makamio, wanapeleka Rwanda. Kama na vingine bikoko kwa Kazembere kwenye anafichama njo hatujui. Mungu tu na maombi asaidia waza wetu, mukuwe makali kabisa, hakuna huruma na huyo mutu huyo adui huyo hana huruma ya mkongomani, anapenda tu mkongomani amutegeteze, mbegu ya mkongomani sionekane. Sasa na nyinyi mkikamata yeye, msimuachilie, fanyeni kazi, mufagie buchafu, mbegu mbaya ya Kaini hiyo. Asante wakongomani wenzetu, musilale. Mungu wetu anaenda kutenda jambo, ingawa wangali wanavamia vamia, lakini watashindwa tu, tunajua watashindwa. Mubarikiwe sana na Mungu awape nguvu.
Ah, Papa Rajabu, jambo jambo papa. Habari ya kulamuka Papa Rajabu. Ah, Papa Rajabu, hii mambo hii ya maakoro sinakuya ngufu hii selon vile tuko nasikia kabisa. Shie batu tuisha teseka hivi, shie batu tuisha teswa ya kuteswa hivi. Bon, mi selon shie wazalendo shie inatushangaza vraiment eh? Se bazalendo batie arme chini njo vitu vikwe bien. Ah, eske inawezekana? Selon wewe papa eh? Selon wewe inawezekana? Shie ni bakongomani et puis bon, shie ni bakongomani, bakongomani ni bamingi et puis shie batu ya Est, Nord Kivu, Sud Kivu, vraiment ile mambo ile fujo haitaishaka kwele mambo biko naleta. Uone shida yenye tuko tunapitia ako balenda sinyeni juzi eh? Juzi jana watu walikufa sana mteritwari ya Walungu baba. Sasa ata njo sasa tutie bunduki chini. Eske benye balichokoza benzabo ni banani? Benye balichokoza benzabo ni banani? Eske shi tuko Rwanda juu batuambie turudie kwetu? Juu shi tuko Rwanda juu batuambie shi turudie kwetu. Mimi nawaza mwenyeko kwa batu sawa vile muvamizi njo balipasha ambiewa wewe urudie kwanza kwenu, kwa msai mambo iko yenyewe na inatendeka vizuri.
Mais Papa Rajabu, shi iko natushangaza vraiment. Sijui kama gouvernement iko nawaza je, iko nawaza nini? Eske batu yote bangana kwaka sa vile balikuwaka zamani? Bangana kwaka babebe tu, mutabambie hivi na banasikia, mutabambie hivi banasikia. Adui iko mwetu, mema anatuambia tutie bunduki chini. Et puis pale batatubeba batabeba baba yetu bazalendo ku formation militaire. Eske banawaza tuko babumbafu, tuko baduru? Benye bataenda, benye banapasha, benye banabebaka kule. Benye banabebaka kule kwa formation yabo, ma formation yabo. Eske ni vitu vya kushangaza sana na ni vya buduru hivi kwanza fanya. Sasa maele ishafika kumwisho inakuwa buduru sasa njo banakuwa amo. Maele na kufika kumwisho mu gouvernement inakuwa ni buduru sasa. Shi tuweke bunduki chini watu sasa aba ba FARDC ba bumbafu aba. Ulisikia mambo ilipitika Rutshuru. Hotel Rutshuru ba FARDC banaanza piga tena bazalendo. Na njoo ile mtoto wa Museveni alisema. Sike ni complaint balikamata kule kwenye balienda onana na chef wetu, president wetu. Na anakuya na denoncer hayo na jana binaanza. Eske sijui kama ulipata ile habari bien. Na wazo ulipata juu parce que mi information yako ya jana magharibi mimi sikuifuata parce que sikukuwa na kamega huku kwetu Bukavu baba tunateseka sana. Ukupata hata kamega ni problème. Mimi nashapendaka emission yako sana Papa Raja. Ile buduru bayache sasa gouvernement ile buduru sasa shie sasa njo tusha kwa maele kubashinda shie ba civile sasa ba shie bakaaji njo tusha kwa maele malgré que tuko nakufa hivi, lakini shie njo tunakuwa maele kushinda gouvernement. Ile yote nye biko na nia bafanyi tuisha ijua na tunaiua. Na mambo yao ya kusema seme oh tutaenda ku formation yetu ni paka hapa. Hii yetu yenyewe tuko nao na njo tutabakia nayo. Na ile ya kusema sisi tutie bunduki arme chini, hatutetiaka chini hata siku moya, na haitekalaka tena chini. Ima miera mangagira ikienda kwabo, ikitoka Mkongo inaenda kwabo, tutazitia ndani ya kitanda. Paske haina ya mara kwanza biko natufa, tutazitia kwanza ndani ya kitanda, tunabakia kwanza vile msalo. Bikiripuka tena tunakokota, tunatola tena mule mwenye tulitoshea. Me ile mambo ndio gouvernement iache. Na tuisha ya vyote vyenye biko nafanya kule. Ndio vile Papa Rajabu. Seke vyote vyenye biko nafanya na vyenye biko na wazia. Tuisha kubiyua. Na vyote biko na nia bapange, hatuta itika hata siku moja. Papa Rajabu, hatutaitika. Tutafia nchi.
Na maoni ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo, baada ya kuwasikiza wananchi wote kwa pamoja kwenye mitazamo yao. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto kupitia Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town, DJP Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayebade Done Butoto, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, Biondo Kilamba Mawe, Daletesha Da Feza, Da Irene kutoka German, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV. Chao chao.